Ya vile unavyoweza kuongezeka katika neema. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Wakorintho wa pili sura ya 9. Hii itakusaidia kama utapenda kusaidika. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu yuko na uwezo. Mungu anaweza yote, anajua yote, yuko kila mahali, kila wakati. Lakini ule uwezo ambao Mungu hutumia kufanya mambo makubwa, kusababisha hata neema iongezeke, huo uwezo uko nao wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Yesu alikuja na neema. Na vile Yesu alikuja na neema, huyo Yesu yuko ndani yako. Soma Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema God is able to do more than you think, more than you even pray. So tumekuja kutoa. Tumekuja kutoa na tunataka pesa. Tumekuja kutoa na tunataka pesa. Sasa unaweza kuniuliza pesa na neema ni wapi na wapi? Hapa maandiko yamesema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. There are different levels of grace. Waweza kuta kwamba kuna mtu kazi yake, okay, kuna mtu anaishi lakini kile anachopata cha mtosha kula hiyo siku na ni basi. Hiyo ni neema ya kiwango chake. Hiyo ni neema ya utoshelezaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nataka neema iliyozidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni hela niwe nazo za sasa na hata za kufanya jambo nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, how can you increase in grace? Ni kweli uko na neema, sijui kiwango chako cha neema. Lakini Mungu bado narejelea. Lakini Mungu anaweza. Mungu anaweza kukujaza kila neema kwa wingi. Sio ya kutosheleza. Mungu anaweza kukupatia neema iliyozidi. Neema iliyozidi. Ukiwa na neema iliyozidi, unakuta mahitaji yako unakimu na hata unakuwa na uwezo wa kusaidia wengine. That is a different level of grace. Bwana asifiwe.
Amen.
This is how you can increase in grace. Naongea kuhusu kutoa bado kwa sababu tumekuja kutoa na ndio utaelewa hiyo neema imeingilia na wapi. Jui kama umewahi kuona mtu ako na pesa, ni kweli, lakini zile pesa yuko nazo zinatosha tu kwa hiyo siku, lakini kesho hajui itakuwa vipi. Lakini ukiwa na neema iliyozidi, utakuwa nazo kutosha hiyo siku, za kula, za kunywa na za kuvaa na za kusaidia maskini na hata za kufanya marafiki zako wakae nice. Wakae nice. Neema. Na nasema tu njia tatu ambazo hiyo neema inaweza kuongezeka. Neema inaweza kuongezeka kwa kumuuliza Mungu. Kama kwa mfano, tumekuwa tukiomba kabla ya hii siku, Tukimwambia Mungu tunataka neema ya pesa, kwa sababu ukiwa na neema ya pesa, ukiwa na neema ya pesa, pesa zinakuja. Pesa zinakuja. Unakutana na watu, hata mtu anakuambia shika tu hii 1000 ukunywe soda. Kuna soda ya 1000? Hata juzi nimekutana na mwingine akaniambia, mtumishi, wacha tu nikupatie maji ya kunywa 500. Nikakutana na mwingine akaniambia hii lipia tikiti 1000 na tikiti ni 30 shillings. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema neema.
Neema.
Nataka neema.
Nataka neema.
Kama hutaki neema haina shida, maana ni wewe. So, njia ya kwanza ambayo neema inaweza kuongezeka ni kupitia kwa kumuuliza Mungu. Kumuuliza Mungu. Mimi niko na imani ya kwamba vile tumekuwa tukiomba tutapata pesa zaidi ya vile tulikuwa tunafikiria. Zaidi ya vile tumekuwa tukiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
First John chapter 5 verse 14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote kulingana na mapenzi yake anatusikia. Na kama tukijua anatusikia kile chochote tunachomwomba, tuamini ya kwamba tuko nacho. So njia ya kwanza unaweza kumuuliza Mungu. Njia ya pili ni kwa kumjua Mungu. Kwa kumjua Mungu. Second Peter chapter 1 verse 2. Neno la Mungu linasema neema na iongezeke kwenu kwa kumjua Mungu na Yesu. So the more you know God, the more different graces increase in you, including the grace for finances. Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya tatu ambayo ndio ya mwisho ambayo nitaisema ni kwamba wakati nafasi yoyote inapotokea kwa ajili yako wewe kutoa, take advantage of that time. Wakati nafasi yote imepeanwa kwa ajili ya kutoa, iwe ni wakati wako, iwe ni pesa zako, iwe ni nguvu zako. 2 Corinthians chapter 2 verse 8, neno la Mungu linasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo iliyo njema. Mtu aliye na neema, mtu aliye na neema na anaelewa kuna neema, ana shida kukuambia shika hii 100, enda tu ukunywe chai, ama shika hii 1000, uongezee ununue unga. Mtu ambaye yuko na neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Now, how do you take advantage of giving? And how should you give? Je, wapaswa kutoa namna gani wakati unatoa ili neema iongezeke kwako? Hapo hapo 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Verse 6 and 7. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Kama unataka kutoa neema iongezeke kwako na izidi, sio uwe na vyakula peke yake, lakini uwe na vya kusaidia watu. For example, nimesikia watoto wakiongeleshana, who is a millionaire? Hapa hapa tu sijui walikuwa wanaongea nini. Milionea ni mtu ambaye anaweza kukupatia milioni na asisikie kama kuna kitu imetoka. How do you take advantage? How do you give? Kama unataka hiyo neema iliyozidi iwe juu yako wakati nafasi inapopeana kutoa. Jambo la kwanza kabisa, toa kama vile ulivyokusudia. Toa kama vile ulivyokusudia. Usiwe umekuja hapa ukaona labda mimi nimetoa 1000 na ndio nilikuwa niko nayo. Unajua kuna watu wanasikianga wakisema wacha tuone vile watakavyotoa. Toa vile ambavyo umekusudia. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, toa Si kwa kulalamika. Usilalamike. Heri ukakosa kutoa kuliko kutoa. Kama unataka neema iongezeke kwako, toa bila kulalamika. Jambo la pili, la tatu ni kwamba usitoe kwa sababu wanahitaji. Hebu nisome haya maandiko, usione kama nasema maneno yangu, lakini nasema neno hili: apandaye kwa haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. So as you are giving, give out of joy. Toa kama ulivyokusudia, usitoe kwa uchache. Na hakuna mahali pengine popote Mungu ametupatia nafasi ya kumjaribu isipokuwa kupitia kwa kutoa. Nimewahi kuona watu wakitoa kabisa, mpaka anatoa, anatoa, anatoa kabisa, mpaka akitoa hakuna kitu. Lakini the moment ametoa, kama ametoa kwa moyo wa kupenda, anakutana na muujiza. Kuna wakati mmoja we had a conference na nikawa kwa ajili ya wale wageni nimetoa mpaka nikawa hata sina pesa ya kurudi nyumbani. So nikiwa kwa ofisi, nikiwa najitayarisha, nikamwambia Mungu, wewe ndio umesema, nikamwambia Bwana, nimehudumia manabii wako waliokuwa na neno lako linasema kwa ajili ya kikombe cha maji unayo thawabu. Nikawa namuuliza Mungu, thawabu yako iko wapi sasa? Kwa maana sina kingine nimebakisha, nimehakikisha kwamba watumishi wako wameenda. Nilipokuwa pale katika hiyo hali, message ndio hii kwa simu, hey, Western Union Money Transfer 20,000 nikiwa hapa. Mungu anaweza kukupatia neema kwa ajili yako wewe kuwa wa kutoa bila kulalamika, kwa moyo wa kupenda, unatoa kwa ukarimu, si kwa kulazimishwa. Usitoe kwa sababu anahitaji, lakini Mungu anapenda anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. May God increase you the grace. May God increase grace in you. Na inasema kila namna ya neema. So giving, giving. Wengi wetu wanafikiria kuomba. And I'm sorry to say this. Kwa heshima yote kwa wale ambao huomba. Mara nyingi hii imekuwa ni kama it's made fun of. Watu wengi wanaomba na Mungu anasikia. Lakini wengi unakuta wengi wetu, in as much as we are praying, tuko pale chini. Why? We are not exercising this principle, the principle of giving. Sema, Baba yangu, ninakuomba unisaidie ili niwe na neema iliyozidi, ili katika kila njia nikaweze kutenda matendo yaliyo mema. Baba yangu, nisaidie kila wakati nafasi inapopeanwa ya kutoa, nitoe kwa moyo wa kupenda, si kwa kulalamika. Nisaidie kukusudia kuwa baraka kwa watu, ili unibariki. Amen. Si Mungu akupatie neema iliyozidi.